A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Sira, mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata kutoka katika kuelezea sira nzima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na takriban ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu watazamaji, kila tukio ambalo tunalizungumzia lina ibar, mazingatio mengi sana, na saa ingine muda hauruhusu kuweza kuzungumzia kwa undani sana mazingatio yale ambayo tunayapata katika matukio yaliyotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yakimhusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au maswahaba zake. Na kama tulivyozungumza mwanzo wa vipindi vyetu kwamba ni makusudio ya vipindi hivi kutoa tu mwangaza kidogo katika yale ambayo tunajifunza katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kuzaliwa kwake mpaka siku atakayekuja kufariki. Inawezekana tusikave maeneo yote, inawezekana tusitoe faida yote ambayo imezungumzwa na wanachuoni wengi wa Kiislamu, lakini yale machache ambayo tutayapata, kama kweli mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tunaweza tukayafanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku, basi tunaweza tukabadilisha sana mfumo wa maisha yetu kwa kumfuata kiongozi wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika kipindi cha dawa. Kipindi kilichopita tuliangalia markazi ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa katika mji wa Makka, nayo si nyingine ni markazi ya Arqam ibn Abil Arqam. Yani ni chuo cha mwanzo kabisa ambacho ndicho kilichojenga matofari ya mwanzo kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matofari ya mwanzo kabisa ambayo yalikuwa ni matofari imara ambayo yaliweza kuja kubeba dola nzima ya Kiislamu kama tutavyokuja kuona huko mbele, katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam. Na tukatoka na mazingatio kwamba kuna umuhimu mkubwa sana katika jamii tulionayo sasa hivi, ambayo kwa kiwango kikubwa tumeyumba kutokana na msimamo wa haki. Umma wetu kidogo umeyumba, elimu ya dini imekuwa ni dhaifu, shirki zimeenea katika jamii yetu, maadui wa umma wamekuwa na nguvu za kuhujumu na kudhalilisha umma. Katika zama hizi ambazo tunaishi hivi sasa, ukifananisha kidogo na zile zama ambazo alikuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika kile kipindi cha Makka, unaweza kuona kuna aina fulani ya kufanana, pamoja na kuwa tunaweza kuwa tuko Waislamu wengi sasa hivi, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukajenga imani zetu za Kiislamu zikawa ni imani imara dhidi ya mashambulizi na dhidi ya mabadiliko ambayo yapo katika jamii yetu. Kwa hiyo markaz ya Arqam ibn Abil Arqam tuchukulie kwamba ndio marakiz zetu zimezagaa, ziko katika nchi zetu. Hizi marakiz kazi yake kubwa sana kwanza ni kupandikiza imani na aqida kwa Muislamu, imani thabiti na kumtambua Mwenyezi Mungu, kweli wa kumtambua kupitia masomo ya tauhid. Masomo mengine yatafuata, lakini hili ni somo la msingi sana, na Muislamu yoyote au talibul ilmi yoyote au mtu ambaye anatarajiwa kuwa labda ni mlinganiaji na mfikishaji, akikosa msingi huu wa tauhid, kwa Kusema kweli vyote vitakavyojengwa juu yake vitakuwa vina udhaifu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Msingi ule umekosekana. Kwa hiyo tutoe wito kwa ndugu zetu mashehe, walimu, maduati kwamba tupate mafunzo haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jinsi gani alivyoanza kujenga ile matofali ya mwanzo kabisa ya umma wa Kiislamu katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam, kwa kumwelezea Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wake, ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu zake, kwa kuelezea pepo yake na vitu kama hivi ambavyo viliwajenga wale Waislamu wa mwanzo wakawa na msimamo thabiti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo tuangalie Makureshi walifanya nini, washirikina wa Maka. Je, walikaa tu wakasema tuwaache wale watu wanaosoma kwa Arqam ibn Abil Arqam waendelee kusoma? La hasha. Hawa watu wa Maka, Makureshi, walikuwa na vigogo wao, na hawa vigogo wao kina Abu Jahal, kina Abu Sufyan wakati huo, kina Mughira ibn Shu'ba na wengineo, walikuwa wanakaa wanafikiria watatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba kile kinachofanyika katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam hakienei mtaani. Na walianza kupata hofu baada ya kuona kwamba wanapata taarifa za nyumba moja moja kwamba kuna vijana wamerogwa na Mtume. Walikuwa wakisema wenyewe wamerogwa. Yaani mtu anapokuwa amemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanasema amerogwa na Muhammad, amerogwa na Muhammad. Kwa hiyo wakaanza kupata taarifa kwamba si tu wale waliosilimu mwanzo wanaofahamika na wale ambao labda ni watumwa na watu labda wasiokuwa na uzito kwenye jamii, sasa hivi watoto wao katika nyumba zao wanaanza kupewa taarifa kwamba mtoto fulani ameingia katika Uislamu, mtoto fulani yuko na Muhammad, mtoto fulani. Kwa hiyo ikaanza kuwa sasa hivi ni tishio kwao, na wakahisi kwamba watumie mbinu gani sasa ya kuweza kukabiliana na hali kama hiyo. Kwa hiyo wakaweka mkakati. Baada ya kukaa wakaweka mkakati. Hiyo mikakati ambayo waliweka ni mikakati ya kupambana na dawa ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatua ya kwanza ambayo waliifanya kwanza ni kutafuta wanapata wapi nguvu. Huyu Muhammad na watu wake, Abu Bakar, kina Uthman, kina Talha, wanapata wapi nguvu? Nani anawasapoti? Wakaangalia katika wale vigogo wote wa Kimakureish, wakakuta wote wana msimamo mmoja, hakuna ambaye anawasapoti. Lakini kuna mtu mmoja tu, mzee mmoja tu, huyu mzee anamsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni ami yake Abi Talib. Kwa hiyo akasema tuvunje mahusiano haya, tuvunje, kwa sababu Muhammad inawezekana anajidai na anaringa kwa sababu ya huyu mzee ambaye ni mwenzetu. Huyu Abu Talib ni mwenzetu na ni mtu ana nafasi kubwa na ana heshima. Kwa hiyo anafanya yote yale kwa kujua kwamba sisi hatuwezi kumfanya kitu chochote kwa sababu mzee wake yuko na sisi. Kwa hiyo tuanzie pale. Kwa hiyo akaanza kufanya juhudi za kukata mahusiano kati ya Abi Talib na mtoto wake, kwamba huyu mtoto wako ana matatizo. Kwa hiyo wakatuma ujumbe, wakafunga safari, wakamwendea Abi Talib zaidi ya mara mbili mara tatu kwenda kuzungumza naye. Na mwisho kabisa wakamwendea baada ya kufanya mbinu nyingi sana, wakamwendea na kumfahamisha maneno mengi kwamba huyu kijana anagombanisha watu na ndugu zake, anatukana miungu wetu, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe ni mtu mwenye heshima kwetu, tunakuheshimu, lakini ukweli kabisa kama hutamwambia mtoto wako aache, akae mbali na kuwatukana miungu yetu na vitu kama hivyo, basi tutajua sisi tutafanya nini. Kwa hiyo akazungumza maneno yaliokuwa mazito. Abi Talib yale maneno yakawa muingia, akamwendea, akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzungumza naye na kumwambia, inna bani ammik, hakika watoto wa ndugu zako hawa, zaamu annaka tuudhihim fi nadihim wa masjidihim, wamedai kwamba wewe unawaudhi katika msikiti wao, ukienda msikitini pale, katika mazungumzo yao, katika nadi zao, unawaudhi. Unawaudhi kwa kufanya nini? Kwa sababu unawatukania miungu yao na unatukana mila za mababu zetu sisi wote. Kwa hiyo mimi nakushauri, Abu Talib anamwambia mtoto wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto ndugu yake, nakushauri acha kuwaudhi. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa msimamo mkali kwamba mimi sintoacha kufikisha dawa niliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama watanipa jua, watanipa mwezi, watanipa kila kitu wanachokimiliki, mimi siwezi kuacha hichi ambacho nakifanya au niangamie pasi na kufikisha kitu hichi. Yani mimi nitaendelea kufanya dawa, la sivyo basi mimi niangamie, lakini kama Adam na uhai sintoacha kufikisha dawa. Kwa hiyo akaweka msimamo na akamfahamisha ami yake Abi Talib kwamba katika eneo hili ni hati ahmar, yani hapa hapasogelewi, usije hata siku moja tena siku nyingine ukaniambia niache ninachokifanya kwa sababu ya maneno ya hawa watu, hichi siwezi kukiacha hata siku moja. Kwa hiyo Abi Talib alivyoona msimamo wa kijana wake akamuunga mkono, akamwambia basi endelea kufanya, na mimi nakuhakikishia kwamba hakuna atakayekugusa na hakuna atakayekufanya kitu chochote. Yeye hajasilimu, hajakuwa Muislamu, hajaupokea na kukubali Uislamu, lakini alikuwa anamjua mtoto wake, amemlea yeye mwenyewe, anajua tabia zake na anajua kabisa anachokilingania ni kweli, lakini tu nafsi yake inakuwa ni nzito kukubali ule ukweli kwa sababu ya kuangalia Makoreshi watasema nini, kwa sababu ni mtu mwenye nafasi kubwa yeye na familia yake kwa Makoreshi. Kwa hiyo anahisi kwamba atapoteza ile nafasi, kwa hiyo ikawa yupo anashindwa kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, lakini vile vile anashindwa kumwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makureishi waweze kumdhuru au kumfanyia ambacho amekusudia kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza ya kukata mahusiano baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wanamsapoti. Njia ya pili ambayo Makureishi waliitumia ilikuwa ni njia ya kutumia media. Unaweza ukashangaa ndugu yangu mtazamaji kwamba media karne 14 kulikuwa kuna media? Naam, media maana yake ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari, usije ukafikiria tu vyombo vya habari tunazungumzia magazeti, redio, televisheni peke yake. La, vyombo vya habari ni vile ambavyo vinakusudiwa kufikisha taarifa kwa watu wengine. Katika zama zile media ilikuwa ni masuala ya mashairi, media ilikuwa ni masuala ya wale ambao wanaeneza habari katika jamii. Media ilikuwa ni masuala ya propaganda zinazoenezwa. Yote hii tunazungumzia ni kama media. Kwa hiyo kwa ufupi wake ilikuwa ni kutumia propaganda za kimedia. Kaona kwamba njia pekee sasa hivi ni kusambaza habari, kusambaza taarifa. Zile taarifa zitakuwa zina madhara kwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile taarifa zitakuwa zinamchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kile ambacho anakilingania. Kwa hiyo katika hili, katika kutumia media, kitu cha kwanza ambacho tunakitumia kwanza ni kuchafua sura ya walinganiaji, sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya wale anaowalingania. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo makafiri wa Kikureishi washirikina waliitumia kwamba hawa wanamwamini Mtume, wanawaamini masahaba zake, mathalan Abu Bakar, wanamwamini Uthman, wanamwamini labda Talha. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Tuangalie tutamchafua vipi huyu ambaye ndio kichwa cha dawa, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifanikiwa kumchafua huyu katika macho ya watu, chochote ambacho atakuwa anakizungumza, ile picha ya uchafu itawaijia na hawatakuwa na uwezo wa kumsikiliza. Kwa hiyo wamejaribu kutengeneza propaganda ambazo zitaifanya dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiweze kuenea kwa kasi ambayo wenyewe walikuwa wamekusudia. Kwa hiyo wakatengeneza umoja miongoni mwa makabila na wakatafuta watu ambao ni wazito watakaofanya kazi ile. Of course ni action plan imewekwa. Yani assignment yao ni kuhakikisha kwamba wanachafua sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jamii. Kwa hiyo waliowekwa katika ile action plan, watekelezaji alikuwa ni Abu Lahab, mtu wa kwanza ambaye ni ami yake kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile akawekwa Al-Walid ibn al-Mughira min Bani Makhzum, kwamba na wewe naye utahusika katika ile, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa fasaha, alikuwa anazungumza mashairi, ni mtu ambaye alikuwa anasikilizwa na watu wake. Kwa hiyo akaambiwa kwamba na wewe naye kutumia fasaha yako na unavyosikilizwa, tumia kila uliwezalo kuonyesha kwamba huyu daia, huyu Muhammad si lolote si chochote, na pandikiza katika fikra za watu ubaya wake, ili ile dawa yake isiwe na athari kubwa. Na kweli hii ilikuwa ni mbinu chafu, lakini mbinu ambayo iliweza kukwaza dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kiwango kikubwa. Mtu kama Abi Lahab mathalan, tunafahamu kwamba huyu ni Ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ndugu kabisa na baba yake. Na anapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhubiri kwa wale wageni ambao wanaingia katika mji wa Makka, nyuma yake anamfuata Abi Lahab. Ina maana kwamba Abi Lahab alikuwa na timetable yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua leo anakwenda kwenye mipaka sehemu fulani, leo anakwenda sehemu fulani, anamfuatilia. Kwa hiyo anaambiwa tu Muhammad ameenda sehemu fulani, anasubiri. Watu wakianza kuja naye anafika pale. Muhammad akaanza kuzungumza, ya jamaa, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja wala msimshirikishe. Abi Lahab anaambia msimsikilize huyu, ni mtoto wa ndugu yangu huyu, huyu amechanganyikiwa, msimsikilize, muongo. Sasa watu wanajua zile familia, wanaifahamu kwa sababu ni familia maarufu. Wakishasikia maneno ya Mtume, wakisikia maneno ya yule mzee Abi Lahab, wanaanza kujiuliza, sasa huyu ni baba yake, hivi kweli inaingia akilini baba amchafue mtoto wake? Hapa kuna walakini. Kwa hiyo tayari sasa inakuwa ile kadhia ya kudiscuss yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kweli au sio kweli, inahama kutoka katika ajenda ya kuangalia yale maneno, inakuja katika ajenda ya kifamilia kwamba Abi Lahab na Muhammad mtu na mtoto wake, inakuwaje huyu mzee anaacha shughuli zote zile, baadaye kuja kumsupport mtoto wake, anatuelezea maneno haya, inawezekana kuna ukweli ndani yake, inawezekana huyu ana matatizo. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanategemea akili za watu wengine, hawachanganyi na za kwao, wakawa wanaathirika sasa kuona kwamba Muhammad si lolote si chochote. Kwa hiyo ni mbinu iliyokuwa ikitumika, lakini ukweli kabisa wanavyozungumzia watu wa tarikh ni kwamba, au watu wa sira, ni kwamba ilikuwa ina athari kubwa sana, hususan ukiangalia utamaduni wa watu wa Waarabu, hasa Makureishi ambao walikuwa wanamsema wasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako awe amedhulumiwa awe amedhulumu, maadam ni ndugu yako mtetee na mnusuru. Sasa huyu ni ndugu yake Muhammad, kwa nini anashindwa kumnusuru? Hapa kuna walakini, kwa sababu mahusiano ya kikabila katika wakati ule, katika zama zile, yalikuwa ni mahusiano ya karibu sana. Yaani mtu anapatwa na tatizo lolote, basi huwa anategemea watu wa kabila yake kumtetea, na hata kama amefanya makosa, yani ameiba, ameua, akaja akavamiwa na watu wa kabila jingine, ndugu zake watatoka kumtetea na watakubali kufa kwa ajili ya nini? Kumtetea ndugu yao. Mambo ya ukabila yalikuwa ni makubwa sana. Sasa katika zile zama, katika mtazamo kama huo, hivi kweli leo Muhammad aanze kuzungumzia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kuzungumzia anachokisema, halafu aje ami yake Abi Talib aanze kumponda katika yale anayazungumza, unategemea kweli kuna Mwarabu atakayeweza kuathirika na maneno kama, isipokuwa wachache sana. Kwa hiyo hii mbinu ya propaganda katika masuala ya kutumia watu wa media na propaganda ilizaa matunda kwa kiwango fulani, kwa maana ya kwamba kuchelewesha watu kuisikiza dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La sivyo basi Uislamu ungekuwa kwa kasi, kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuwakinaisha watu na kuwafahamisha watu ujumbe na kuwasomea aya na wakaathirika ulikuwa ni mkubwa. Lakini vile vile uwezo, kizuizi ilikuwa ni kwamba kuna huyu Abi Lahab anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma na kila mara anamchafulia yale ambayo anayazungumza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja katika mbinu zilizotumika za kuchafua dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watazamaji, kwa leo tunaishia hapo. Inshallah tutaendelea na mada hii katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.